Kuna baadhi ya watu wamepitia mambo magumu mahali hapa, na wengine wamerudi nyuma kwa sababu ya mkini, wengine walinenewa magumu na hawakujua utendaji wa adui unavyotenda kazi, na wengine wakasambaratishwa kabisa kifamilia na ndugu, na kila wakati wamejaa uchungu, hawajui wafanye nini. Lakini nataka nikwambie, kama ulirudi nyuma ukamwacha Yesu, nataka umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na Mungu anakualika mahali hapa uje. Wakati naimba wimbo huu, njoo mpokee tena awe Bwana Mwokozi. Kama ulirudi nyuma, kama uliacha wokovu ama ulikuwa hujaokoka, kumbuka Mungu akiwa upande wako hakuna adui yeyote anaweza kukuweza. Kwa hiyo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akae rohoni mwako. Wakati naimba wimbo huu, chukua hatua ya imani, njoo. Mungu akiruhusu uje, ningeweza kukusalisha tu sala ya toba ukakiri huko nyuma, haina shida. Lakini Mungu anaporuhusu uje, ni kipimo cha moyo wako. Mungu ni Baba, na unapomrudia Yesu hakikisha unamaanisha rohoni mwako. Sema maneno haya kutoka moyoni mwako kwa kumaanisha. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, umeniumba kwa utukufu wako, lakini dhambi zimenitenganisha na wewe. Sasa nakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu, ulioshe jina langu kwa damu yako, na oshe nafsi yangu na ufahamu wangu kwa damu yako. Nakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi kwa sababu haupo ndani yangu. Sasa naomba unisamehe dhambi zangu, na namkataa shetani na kazi zake zote. Liandike jina langu Bwana Yesu katika kitabu chako cha uzima, na ulifute katika kitabu cha hukumu. Asante Bwana kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu. Ngoja nikuombee. Baba, asante. Neno lako linasema katika kitabu cha Yohana kwamba kila ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Tazama, watoto wako wamelisikia neno lako, na kwa hiari ya mioyo yao wamekubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba kutoka sasa usiwahesabie hukumu tena, na watenga na kila ufalme usiotokana na wewe, na neema yako ikawe pamoja nao, na amani yako ipitayo amani za wanadamu, Mungu wa utukufu, iwe ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo nawaweka mikononi mwako. Sema amina. Naomba urudi taratibu. Mungu akubariki. Hongera kwa kuokoka. Naomba kwa heshima kubwa inua mikono yako. Najua wako wagonjwa hapa, wako wenye shida, lakini nataka niseme, nataka muda mchache hapa nimuite Mungu awepo. Yeye ndiye mkuu wa ratiba ya roho ya mwanadamu na maisha yetu. Wengine wana picha za ndugu zao, wengine wana kila kitu, wanawakilisha ndugu zao ambao hawawezi. Lakini nasema kile Mungu anachosema na kwenda kukithibitisha. Mungu yuko mahali hapa. Amenihakikishia yuko mahali hapa. Amenihakikishia. Sikujengi imani kwa maneno tu ya kimaandiko, na kuambia Mungu yuko mahali hapa. Na hakuna neno lolote gumu asiloliweza. Baba Mungu, ninakushukuru kwa kuwa kama chombo chako watu wako wamesikia kile ambacho umeniruhusu kukisema. Unatupenda Bwana. Na Mungu wa Ibrahimu, naomba sasa ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako, ili kulithibitisha neno lako kwa ishara na kwa miujiza. Maana umesema neno litokalo kinywani mwako halitakurudia bure. Najua tulikukaribisha na kukaribisha tena Bwana kwa nafasi hii, wafungue watu wako. Inua mikono yako. Baba, ni asante. Kuna wale ambao mwanzo wa uchumba wao kabla hujaoa, inawezekana sasa wewe ni baba mtu mzima, ni mama mtu mzima, na una heshima yako na unamtumikia Mungu, lakini mwanzo wa uchumba wako Uliweka agano na mtu fulani kwamba mtaoana, lakini awe ni adui au wanadamu, wakafika mahali mkatofautiana, hamkufikia yale malengo, lakini hamkuvunja pia au hamkuachana kwa njia nzuri kwamba kutoka sasa basi tumeachanishwa jambo hili, basi mimi sio mchumba wako, mimi sio mtarajiwa wako. Baba, ikiwa watu wako namna hiyo na hilo agano walikubaliana kwa upendo na walisahau kulivunja, ndio maana zile roho zikafuatilia, na watu wengi wanateswa kwenye ndoa zao hazitulii kwa sababu hiyo. Mungu, ninatubu kwa ajili yao na ninaomba rehema kwa sababu hiyo. Bwana, ninaomba kutoka sasa, maana wewe ni mwanzo na mwisho. Mwanzo uliwaona watoto wako, waliona kile ambacho walikubaliana, lakini adui akaja akawasabaratisha, na kutoka hapo nadhiri zao adui akazishika, wakawa wanateswa hata katika ndoa hata wakati huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja hilo agano katika jina la Yesu ambalo lilisimama kwenye ulimwengu wa roho likaanza kuleta madhara kwenye ndoa walionayo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Kutoka sasa naharibu hizo agano la sirini katika nguvu ya jina la Yesu Kristo, na nawafungua watu wako kwa namna ya kipekee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Navunja hilo agano, naharibu hilo mlango wa adui uliokuwa unapita kwa sababu ya maneno hayo. Mungu wa utukufu, na kataa roho ya majini yanayofuatilia ninyi, roho za majini, majini ya mahaba, majini ya faraka, majini ya uovu, ninawaamuru sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hilo agano mlilolisimamia, zile nadhiri mlizozisimamia za watu hao wakiwa bado walikuwa vijana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka aliyopewa kama kuhani, ninaharibu hilo agano, na hivyo majini yanaovaa sura za wale vijana wa zamani, waliovaa wale wasichana wa zamani, livunjike. Nasema livunjike, nasema livunjike. Uhalali ule uvunjike kwa nguvu ya jina la Yesu. Nasema uvunjike. Bwana anawafungua watu wake, wamevunjiwa hilo agano la mwanzo uliokuja kuwakosesha wewe, katika nguvu ya jina la Yesu. Marine spirit, marine spirit uliowafanya watu wao kuwa wake zao, nasema na marine spirit ambao wamepata halali wa kusema huyu ni mke wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hilo agano limevunjwa. Nafungua watu wa Mungu, ule halali wa zamani umevunjwa. Achilia watu hawa sasa, achilia watu wa Mungu sasa. Hakuna faraka kwenye ndoa zao za sasa, hakuna faraka kwa watoto wao kwa sasa, hakuna kuachana kwa sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Out! Na kila aliyepewa jina na lile jina likafuatiliwa na roho, umepewa jina la mtu mwingine, umepewa jina la mababu, umepewa jina la mabibi, wana wakasema ana tabia kama hivyo hivyo, anavyosema ni kama huyo. Na kama kulikuwa na roho yoyote iliyofuatilia jina lako, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na komboa hilo jina lako kwa damu ya Yesu Kristo. Hilo jina kama alivyopewa Nabali mke wa Abigaili, ambaye Biblia inasema Nabali ana jina la upumbavu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lolote ambalo limeshikiliwa na adui ili usifanikiwe, ili uharibikiwe, ili uwe maskini, na maneno uliyotamkiwa, na haribu hayo maneno, na haribu hayo maneno kwenye hilo jina, Kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika, ng'oka, toweka, achilia majina yao, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia moto wa Roho Mtakatifu kuramba yale majina, kuyatakasa yale majina, yasiwepo na roho yoyote inayofuatilia, inayodai kutoka kuzimu, kutoka kwa wachawi, kutoka kwa mababu, kutoka kwa mizimu, kutoka kwa mizimu, kutoka kwa mizimu, kwa jina la Yesu. Kila aliyetamkiwa maneno ya umaskini, kila mtu aliyotamkiwa. Kuna familia, nisikilize, kuna familia ziko hapa ambazo mwanzo wake zilionekana mwelekeo wao wa kimaisha utakuwa ni mzuri, malengo yao yalikuwa ni mazuri, lakini Bwana anaambia walitamkiwagwa maneno ya umaskini kwamba watakuwa watu wa kushindwa, hawatakuwa kitu chochote. Hata wakienda wapi watarudi hapa, hata wakisomesha watoto wao itakuwa bure tu, wataharibikiwa, watoto wao watakuwa si kitu. Wakanena maneno mabaya ya namna hiyo. Sikiliza, Bwana ananiambia hata kama katikati ya ile familia, kwa sababu ya hayo maneno, katikati ya hiyo familia, hata kama kuna mtu ana wazo zuri, ana idea nzuri, anaogopa kuwashauri ndugu zake kwa sababu ya maneno yale walionenewa tangu toto, wewe sio chochote, wewe utasema nini? Kwa hiyo anajishauri, anasema hata nikimshauri akija kushindwa je? Sitaonekana mimi ndio nimemharibu, sitaonekana mimi ndio nimechangia. Kwa hiyo hilo wazo hata kama ni zuri lingewatoa, linashindwa. Sababu yake ni nini? Ni kwa sababu nyuma yake kuna nguvu ya maneno iliyonenewako ya kiagenti kwamba nyie sio chochote, ninyi hamtatoka, nyie hamtafanikiwa, hata kuoa hautaoa, hata kuolewa hautaolewa, hautakuwa na mji wako. Maneno ya namna hiyo, Bwana anaambia tangua hayo maneno, tangua hayo maneno na watoto wangu watafunguka ufahamu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu hayo maneno waliotamkiwa tangu wakiwa kwenye familia zao. Ilipoonekana maboma yao yakaonekana ya maskini, wakaambiwa itakuwa sio chochote, hata kama wanaenda shule watakuwa sio chochote. Bwana ananiambia tangua hayo maneno, tangua hayo maneno, tangua hayo maneno, haribu hayo maneno walionena kwa jina la Yesu. Na haribu hayo maneno ya kichawi, hayo maneno ya kushindwa, hayo maneno itakuwa sio chochote. Wewe utakuwa kitu cha pekee, utakuwa juu, utakuwa na miliki na kutawala, utapata mali, ufahamu wako utafanya kazi, utashauri na itakuwa kwa jina la Yesu. Tangu hayo maneno, haribu hayo maneno, tangu hayo maneno wewe mwanamke, kwamba utakuwa tasa, hautazaa, hautaolewa. Tangu hayo maneno, haribu hilo zindiko la damu, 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 kafara ya damu, zindiko la damu. Haribu hayo maneno. Hata kama amekufunga uzazi, mwenye kufungua uzazi ni Mungu aliye hai. Alifungua kina Rebeka, aliwafungua kina Raheli, aliwafungua kina Ana, aliwafungua. Fungua uzao, fungua kiuno chako kwa jina la Yesu. Haribu yale maneno. Kataa, sema mimi sio mgonjwa, mimi sio maskini, mimi sitakuwa maskini, na familia yangu na njia zangu zinanyooshwa na Bwana. Kwa jina la Yesu nitamiliki na kutawala, nitabarikiwa na nitamiliki na nitatawala. Haridarabashika. Hiki ni kiwango kingine. Adui anafukuzwa kwenye njia alizokuwa amejificha, kwa sababu kanisa linakwenda kumiliki na kutawala. Mahali alikojificha anafunuliwa ili kanisa likamiliki na kutawala. Baraka za Ibrahimu, za Isaka, za Yakobo zilijilie kanisa lake. Kuna watu walipigwa na maneno magumu kwenye mioyo yao. Kuna watu walipigwa na maadui na maneno magumu kwenye mioyo yao.
Mioyo yao ikaumia, na walipoumizwa mioyo yao wakaanza kuwaza, na walipoanza kuwaza ndipo magonjwa yakaanza kwenye miili yao. Nataka kusema wasamehe hao maadui zako, wasamehe kuachilia, waachilia kutoka kwenye moyo wako. Hao ni maadui, waachilie. Hata kama wamekuumiza, wakuumiza na watoto wako, waachilie, waachilie kutoka kwenye moyo, wasamehe, wasamehe. Mungu anaishi, Mungu anadumu, Mungu bado yuko upande wako. Usiogope, wasamehe. Na ufute hayo maneno walipiga nafsi yako, waliokuumiza kwa maneno magumu. Natakasa moyo wako, natakasa moyo wako ulioumizwa na maadui muda mrefu, uliopigwa kwa maneno magumu, na utakasa moyo wako, na utakasa moyo wako. Na achilia damu ya Yesu. Natamka uzima, natamka uzima wa Kristo ukukalie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuna watumishi ambao tuko nao mahali hapa na wale ambao wanatufuatilia kwa mafundisho haya, na wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya. Bwana anaambia niwakumbushe neno hili, kwa kuwa wamekubali kufuatilia mafundisho haya. Bwana anaambia wasiangalie hali wanaopita sasa. Mungu ameona mioyo yenu, hasa watumishi wa makanisa ambao wanalea makanisa, ambao Mungu amewaita. Bwana anaambia kwa sababu umekubali kufuatilia mafundisho haya. Mafundisho haya sio ya Bishop Sumbe, ni ya Mungu aliyekuita wewe akamuita na Sumbe. Na kwa sababu umejua ni Mungu, Bwana anaambia haijalishi sasa unakopita, ni kwa muda tu. Bwana anaenda kuwaheshimisha na makanisa yenu yatakuwa juu sana, yatakuwa ya mfano, na watajua mnamtumikia Bwana. Muda mfupi unayekuja, kila mtu atajua wanaomtumikia Mungu wa kweli na Mungu asiye wa kweli. Mungu anaenda kuwadhihirisha, Mungu anaenda kuwadhihirisha katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante. Baba asante kwa neno lako. Baba asante kwa ajili ya watoto wako, na asante pia kwa ajili ya watumishi wako. Na wafungua wote katika jina la Yesu. Na wafungua wote katika jina la Yesu. Ninaachilia kutoka leo hukumu hiyo iondoke ya adui. Ninaachilia furaha, ninaachilia amani, ninakufungua ufahamu wako ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu anaposema, maana yake ndiye anapigana vita. Ishara ambazo naziona, maana yake hata wale wasiotufuatilia kwenye ulimwengu wa roho, mapinduzi makubwa yanafanywa, uhalali wa adui unaondoka. Nataka nikwambie utamiliki na watu watakuwa na shangaa, huyu si ndio alikuwa fulani, huyu si ndio alikuwa fulani. Kuna watu ni wagonjwa, kuna watu wagonjwa. Mungu ananiambia waje hapa mbele. Wewe uliye mgonjwa, wewe uliye mgonjwa njoo hapa mbele, niombe pamoja na wewe. Uweza wa Bwana uko mahali hapa kuponya, kwa kuwa amelisikiliza neno lake. Yeye ni Baba, hawezi kumfananisha na kitu chochote. Kuna mtu ana shida ya shingo yake upande moja, ninaona Mungu anaponya hiyo shingo. Kuna mtu ana shida ya shingo upande moja, unafunguliwa hiyo shingo yako. Ninapoongea maneno haya, wewe shika shingo yako tu, utaona imeachia. Maana anayeponya ananiambia kuna mtu ana shida ya shingo, amponya shingo yake. Baba, uweza wako na nguvu zako, uzima wako na mamlaka yako yaachilie juu ya watoto wako ambao viungo vya miili yao ina shida na kwenye mioyo yao na shida. Nafungua fahamu zao ambazo mara nyingi adui alipitia kwenye fahamu zao akawavuruga kwa mawazo, wakaonekana sio kitu cha thamani, wakaonekana wao hawafai. Baba, hili ni jeshi lako, wanafaa. Na watakasa fahamu zao, na wang'olea kila mawazo yasiyotokana na wewe, na ng'oa kila mawazo yasiyotokana na wewe, na achilia uweza wako na uzima wako kutoka sasa. Natamka uzima juu yao, na watenga na mauti, Watenga na mateso na kila nguvu inainuka dhidi yao. Jesus. Fight for you. Out! Mighty Jesus. Mighty Jesus. Out! Out! Mighty Jesus. Mighty Jesus. Out! Jesus. Out! Mwisho. Mwisho.
Fuata sasa kwa njia ya mauti.
Kabisa.
Unajua ni kwa sababu gani? Ni roho ya mizimu imeinuka kulipiza kisasi.
Kabisa.
Unaelewa?
Ndiyo.
Mungu ananiambia uwe mtu wa kutulia. Wamepata nafasi kwa sababu wamekuvuruga ufahamu. Sasa umsikilizi Mungu kama mwanzo. Na unaona Mungu azungumzi kama alivyokuwa anakupa ratiba nyuma.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu amekuita kwenye kituo, wewe unataka kwenda huku na huko. Mungu hayuko hivyo.
Hapana.
Anaambia ukae kwenye kituo, vinginevyo mizimu itakuua kwa ghafla.
Hapana. Asante.
Maana sasa wamekamata moyo wako. Ndio maana unaona hata haikupi kutulia. Hata ukisema ukitulia kwenye roho, unaona hautulii.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Alafu upati zile habari ambazo Mungu alikuwa anakupa. Kwa hiyo unaanza kwenda tu kwa imani na nini. Mungu anaambia sababu yake alikupeleka pale kwenye kituo ili ajitukuze. Watu ni mali yake, hata waliofungwa anajua namna ya kuwafungua.
Ndiyo.
Ndio maana ulikuwa unawafungua kwa kasi kubwa, kwa kuwa umefika kwenye kituo kinachotakiwa.
Amina.
Sasa Mungu anaambia ukae kwenye maombi ya kujitakasa na kutubu na kujitenga na roho ya mizimu kwenye roho yako.
Amina.
Unaelewa?
Ndiyo.
Ndipo utakaponyenyekea na toba hiyo, ndipo Mungu ataanza kusema na wewe. Toka sasa simama kwenye kituo chako, vinginevyo kitu kibaya kitatokea. Maana wana kisasi. Usifuate watu kwenye manyumba yao.
Kizazi kimekuwa
Unanielewa?
Amina.
Uchukue maombi ya siku 7. Unasikia? Maombi ya siku masaa 12 12. Kuomba kwa ajili ya roho ya unabii. Sawa?
Ndio, ndio baba.
Umeelewa? Kujinyenyekesha sana.
Sawa baba.
Maana manabii wanatakiwaga wanatulia, sio watu wa kwenda huku na huko.
Sawa baba.
Sawa? Ndipo Mungu ataanza kufundisha moja baada ya kingine. Na namna hiyo unakuwa mwangalifu sana. Unaelewa? Maana sasa naona wanavamia anga lako. Alafu unaponyenyekea ni kama kamwanya kanaleko kanaachiliwa. Unaelewa? Naona kwenye ulimwengu wa roho wamekuita mwenye kutupwa, ambao wamesema ni Sayuni, ni kanisa ambaye hakuna mtu atakayemtaka.
Ndio.
Kwa hiyo wamekutupia roho za kusema hakuna mtu anamtaka.
Nisaidie.
Kwa naona kwenye kipaji cha uso wako naona umetupiwa kama kinyesi.
Nisaidie Nisaidie baba. Nisaidie askofu, naomba unisaidie.
Umesoma Malaki sura ya kwanza na ya pili. Anasema Mungu alipokasirishwa na wana wa Israeli akasema hata sadaka zenu naziona kama mavi. Kwa hiyo ulimwengu wa roho kuna roho maalum zinazochafua watu. Ndio maana inaitwa pepo wachafu.
Nisaidie askofu.
Umeelewa?
Naomba unisaidie.
Umetoka wapi?
Nimetoka na hudumu pale Murieti Arusha, opposite na hospitali ya Murieti.
Kwenye ulimwengu wa roho umesema ni mwenye kutupwa.
Nisaidie.
Kwa hiyo hata ndio maana ukikutana na watu unapowaambia nia njema wao wanakushuku, wanaona
Nisaidie askofu. Nisaidie baba.
jiombee rehema na kutubu.
Amina.
Kwenye misingi ulikotokea haikuwa sawa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Jesus name. Get out. Moyo wako ni mzuri, lakini wamekuwahi kwenye ulimwengu wa roho kutupia hiyo kitu kibaya. Omba sana kwenye msingi ulikotoka. Sawa mami? Wewe unampenda Mungu sana. Sawa? Lakini misingi iliyotoka ni misingi mibaya. Mwanzo ulikotoka. So umeona leo Mungu anatufundisha hata mwanzo.
Ndio. Ndio.
Misingi. Lakini wewe uliwaamini wale watu ukaona ni wazuri, lakini walifundisha misingi mibaya. Wakafundisha maombi ya vita ambayo si ya kimungu na si Mungu aliyeruhusu. Kwa hiyo kwa wengine ikawa kama wauaji. Unapomwombea mtu maombi ambayo si uongozi wa Mungu ni muuaji. Lakini kosa si lako, misingi. Biblia inasema misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sio mwenye dhambi, mwenye haki atafanya nini ikiwa misingi imeharibika? Misingi manake uongozi wa Mungu anavyotaka ukaharibiwa. Kwa hiyo ni mwenye haki lakini hujui unakokwenda. Mambo mengine ambayo umekuwa ukililia Mungu kwa muda mrefu ni rahisi sana kwa Mungu. Ni kama kufumba na kufumbua. Lakini misingi, tubu sana kwenye misingi ya vizazi ulikolelewa. Unaona? Tangu ulipokuwa huwezi. Bwana ananikumbusha tangu ulipokuwa hauwezi, ulikimbilia kwenye huduma ya mtu mmoja mkubwa sana Tanzania. Sawa?
Na ukampenda na Mungu akakusaidia. Mambo mengi yalianza kuchipuka. Kwa hiyo mtumishi, mimi siwezi kumsema kwa jina. Umeelewa? Lakini ni mtumishi mkubwa Tanzania. Ni mwalimu. Umeelewa? Lakini ulipotoka hapo kajiunganisha na misingi ambayo si mizuri. Muombe Mungu toba sana, mwambie nilikosea, sikwenda kwa sauti yako. Narudi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye misingi ya yule baba ambao ulimuita kwenye taifa hili, ndio nililelewa. Na kutoka hapo nilipona udhaifu wangu, ndio ulikuwa mwanzo wa Mungu kujidhihirisha. Na ulikuwa ni chombo kizuri, lakini ukaenda kutumbukia kwenye misingi mibaya. Tubu sana kwa kumaanisha na kutaja hao watu, maana nawajua. Tubu na kuomba rehema, ndipo Mungu atakuongoza baadaye sadaka ya kujitoa. Kutoka hapo hutakuwa na maombi mengi, utaanza kuona Mungu na kuongoza. Umeelewa? Jesus name. Watu waliokuumiza moyo, hakikisha kama wengine unawakumbuka, wataje mbele za uwepo wa Mungu unapoomba. Wataje na kuwaachilia. Sawa? Na kutoka hapo baada ya maombi hayo usikumbuke tena, hata ukiletewa habari ya mtu mwambie mimi sina shida. Huyo hao ni watumishi wa Mungu, mimi sina shida. Usipokee tena chachu. Umeelewa rafiki? Maana naona hatua yako inakwenda hatua nyingine. Utakuwa na ukamilifu kwenye mikono yako. Utaanza na watu wachache, utawaombea, watastawi haraka. Utakapoona hivi watu watakusifu, wewe ukataa hiyo hali. Wewe nyenyekea sana. Maana Mungu anataka kukuheshimisha katika nyakati za mwisho, autukuze utumishi wako ili watu wajue kwamba ulikuwa umebeba nini na watu wakuelewa. Mungu alikupa kitu cha maana sana. Kila unapofanya maombi na ukimaliza huduma, uwe na muda wa kutulia, kumshukuru Mungu na kujitenga na roho ya malipizi kwa wale ambao umewafungua. Umeelewa? Maana sasa una kibali mbele za Mungu sababu umeshikamanisha na mke wako. Mwanzo ulitenganishwa kwenye ulimwengu wa roho na mke wako na walitaka kumuua. Unaelewa? Mungu akamtetea. Na sasa hata kanisa wameshajua pastor wetu amekuwa mtu wa gani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo maadui wanaanza kujipanga. Utawafungua watu na baada ya kuwafungua kisasi kinatakiwa kurudi kwako. Huwa unapata muda usiozidi nusu saa kuomba, kujitenga na kila mtu ambaye Mungu amemfungua kupitia wewe. Kisasi kisije juu yako wala kwenye familia yako. Unanielewa? Jesus name. Mungu alikupa roho ya unabii, lakini ilivurugwa pale ulipoanza kwenda pasipo uongozi wa Mungu. Ukaenda kwenye madhabahu ambazo zilikufa, madhabahu ambazo zina laana ya Mungu. Ulipokwenda walikupamba, walikufurahia, na kweli ukaenda kunena. Kutoka hapo ulimwengu wako ni kama kitu kikawekwa kama jiwe pap. Umeomboleza na kuomboleza, umeomboleza na kuomboleza ili kile kitu kirudi, lakini ikawa kama ngumu. Bwana anaambia kutoka sasa anafungua mbingu kwa ajili yako, lakini usiende kwa uzoefu wala kwa kushawishiwa na watu, njoo huku tufanye hivi, tufanye hivi. Namba 2, na kila mtumishi aliyoko hapa usipingane bila Mungu kukuambia mtu huyu yuko sawa au siko sawa. Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Umeelewa? Maana uliletewa maneno mkakaa usengenyaji, mkanena hivi nakuaje nakuaje, mkawa kama Maria na Haruni. Lakini Mungu anakupenda sana. Leo ungekuwa na kanisa lenye nguvu na Mungu angekuwa anakutumia. Lakini mbingu inaenda kufunguka upande wako. Na uwe mnyenyekevu. Angalia hii roho zilizokamata. Kwa sababu zinaanjia, wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tumemfunga.
Mmemfunga. Kwa nini mmemfunga?
Hatumtaki.
Hamtaki. Ninyi ni nani? Ninyi ni nani? Kwa sauti. Ninyi ni nani?
Sina wakuu wa anga.
Wakuu wa anga. Kamata kinywa chake. Achilia kinywa chake.
Hapana, ni mtu
Ni mtu hatari.
Hatari sana. Haribu sana.
Anaharibu sana. Mungu amesema anafunguliwa.
Funga kanisa. Tumelifunga kanisa.
Melifunga kanisa. Maadui wakikuwahi ni kitu kibaya sana. Sasa nasema muda wako umesha expire. Mwachilie na uondoke. Fungua kinywa chake. 1, 2, 3. Out. Mwisho. Asante. Ishara zitafuatana pamoja nawe. Ishara, Mungu atakuwa anakupa neno la Mungu. Na nielewa kile ulichokuwa naona ambao umeona ni kibali. Mungu alisema hiyo ni kibali kwa sababu ulikubali kutii na kumfuatilia Mungu kupitia madhabahu hii. Hiyo ilikuwa ni kibali imekupa. Sasa ninaona kwenye mikono yako ishara ambayo baada ya kunena neno, wakati Mungu akikuongoza kuomba, ishara zitatokea. Hata utakuwa unaogopa, hivi imekuwaje Mungu? Kumbe Mungu anaweza kufanya kazi namna hii. Ndipo utaendelea kushuka sana na yeye ataendelea kuinuliwa kwenye huduma yako. Umeelewa? Weka mikono yako namna hii. Baba, asante. Jesus. Jesus. Nataka niseme anga lako kuanzia sasa Mungu anaanza kulitamalaki, halitakamatwa na mtu yeyote. Maadui ambao uliwaona wakikufuatilia mwaka jana, mwaka juzi, kuanzia sasa mwaka huu utakuwa huru kabisa na neema ya Mungu itakuwa juu yako. Kwa wale waliokuwa wagonjwa, natamka uzima sasa uko ndani yako katika jina la Yesu.